Waliofika, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Na tukayaeleza mstari wa 16 vizuri na mstari wa 17 vizuri kule tulikotoka, kwamba inaonekana maombi katika mstari wa 16 ni kipengele cha mwisho. Kuna vitu vinavyotangulia kabla ya maombi yanayotakiwa kujibiwa. Kabla ya kumwomba Baba na Baba aweze kutupatia, kuna vitu vinavyotangulia. Vinavyotangulia hapo juu ya maombi ni kuzaa matunda, na karakta ya matunda tunayoyazaa imetajwa ni matunda yanayokaa. Yaani sio tuje Jumamosi tuyakute alafu tuje Alhamisi hayapo, tuje Januari yapo alafu tukija Februari hakuna. Tunataka tunda liwepo wakati wote. Jamani, Bwana asifiwe. Na nilielezea upatikanaji wa hili tunda una changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni msimu, tukajifunza kutoka kwa Marko sura 11 mstari wa 12, wa 13 na 14. Changamoto ya pili ya upatikanaji wa hili tunda ni kusongwa na mizabibu. Tulijifunza kutoka kwenye ule mfano ambao Yesu aliutoa kwenye Luka sura ile ya 13. Tuliongea mengi sana kule nyuma, hatuwezi kurudia jambo moja moja. Lakini narudia tena kusema kwamba ni furaha ya Mungu kuona aliyowafia msalabani wanamzalia Bwana nini? Matunda. Sasa jana nilikupa mfano mmoja wa Isaya sura ya 58, tulisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Sasa wewe unaweza ukamalizia mstari wa 10 na kuendelea. Lakini katika huo Isaya 58 mkazo ulikuwa kwenye wale waombaji hawakujibiwa maombi yao, wakaanza kulalamika katika mstari wa 3, wakiulizana au wakimuuliza Mungu maswali mawili. Mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Sasa Mungu wakati anajibu maswali yao amejibu vizuri sana kuanzia mstari wa 5. Kwanza alianza kwa kuikataa saumu wanayofanya, mfungo wanaofunga, maombi wanayofanya. Akasema haya sio maombi niliyoyachagua mimi, haya ni maombi mliyoyachagua ninyi, sio mimi. Mnaomba kama mtakavyo ninyi, sio kama nitakavyo mimi. Wewe unapoomba unazingatia matakwa ya nani? Ya kwako wewe muombaji, au ya Mwenyezi Mungu ambaye unamuomba, au dhehebu unalotumika nalo? Wewe unazingatia matakwa ya nani? Wakati mwingine tunaomba tukiwa under influence ya matatizo. Kwa hiyo ni matatizo yanayotuombesha. Sijui kama mnaelewa kwa nini Hana alichelewa kupata mtoto. Takupa sababu moja leo. Ni kwa sababu maana kila kinachozungumzwa pale kwenye sura kiheshimu vizuri. Kila alipochokozwa na Penina, hasira zake ziliishia kwenye maombi. Yaani akivurugwa tu na mke mwenzie, mbio hekaluni. Baba, tena na leo tena mimi mpaka lini baba? Na leo Mungu akasema haya maombi ya watoto siwezi kujibu. Sababu nataka nikujibu ili umuonyeshe kwamba sema tena sasa. Wewe sema, ongea tena yale maneno ya mwezi ulioongea yale, ongea tena sasa. Sasa Mungu hayuko namna hiyo. Hawezi kukujibu kwa ajili yako utune pale mtaani wa kufahamu wewe ni nani. Kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho kisukumio au msukumo, nimepata neno. Kwa kipindi chote ambacho msukumo wa maombi yako au ni wewe mwenyewe au ni shida ndizo zinazokuingiza kwenye maombi kila wakati, Mungu anataka msukumo wa maombi yako awe yeye, sio shida. So kuna wakati shida zinaisha, kwa hiyo huombi. Sasa huo utoto Mungu anasema hapana, ngoja endelee tu kuniomba na mimi sitafanya chochote. Siku Hana alipobadilisha namna ya kuomba, akasema Bwana, nipe mtoto. Ukinipa huyu mtoto mimi wala simuhitaji akae nyumbani kwangu, ni mtume anisaidie kazi au niwaonyeshe majirani kwamba na mimi nimezaa. Nitamnyonyesha, akiacha kunyonya tu Muda wake wa kuacha kunyonya ukifika, baba, huyu mtoto ni wa kwako, nitamleta hapa. Mimi nitaendelea na shida zangu kule kijijini. Nitachunga mwenyewe wale mbuzi, nitachunga mwenyewe wale ng'ombe, wala sitaji mtoto anifanyie shughuli zile. Huyu mtoto nataka awe kwa ajili ya utumishi wako, akutumikie wewe, afanye shughuli zako wewe Mungu ambaye utanipa huyu mtoto. Kwa hiyo hunipi mtoto kwa ajili ya Penina, wala kwa ajili yangu, wala kwa ajili ya watu wengine. Is for you. Alijibiwa siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo. Sasa wewe unataka gari kali ili unyooshe watu mtaani wanaleta dharau, utasubiri. Endelea kusubiri. Watu wa huduma bado wanahudumia wateja wengine. Tafadhali endelea kufanyaje? Kusubiri. Haya maisha lazima tufahamiane vizuri. Biblia inamaanisha nini kwenye hivyo vipengele. Sasa na kwa kusema hivyo sasa, jana nikataka nikuonyeshe kwamba ule mstari wa 8, unapokaa kwenye tunda unaondoa giza. Yaani ukianza kuishi maisha yanayozaa matunda, unafukuza giza kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine, kama hauzai matunda, regardless una nini vingine unafanya, kama hakuna tunda wewe uko gizani. Kwa sababu kilichomuua Yesu msalabani sio sisi tuwe na vipawa, sio sisi tuwe na karama, sio sisi tuwe na huduma. Hapana. Hivyo unavyoviita vipawa, unavyoviita karama au huduma, wanavyo watu wote huko mtaani. Kuna watu wanaimba kule mtaani na hawamjui Yesu na hawamhitaji, na wanaimba vizuri. Tofauti iko kwenye tunda la Roho. Hakuna mtu ana pretend tunda. Hakuna. Upendo ni upendo, furaha ni furaha, uvumilivu ni uvumilivu, utu wema ni utu wema, fadhili hakuna. Na lile ndio tunaita badiliko. Badiliko la nafsi ya mtu ndio hilo, kwamba kwa sababu Yesu yuko ndani mwako, unaanza wewe ukishirikiana na Yesu aliyeko ndani mwako kulitafuta badiliko. Na hiyo sasa ndio tunasema huyu ni Mkristo. Huyu ni Mkristo. Kwa hiyo Ukristo wako hauwi Mkristo kwa sababu tumekubatiza kwenye maji mengi. Kuna zaidi ya hapo, zaidi ya kubali. Sasa nikagusa kidogo nikakwambia, mimi mwenzenu ni manusura, nilinusurika na kilichoniokoa na kifahamu. Wakati nimepewa dakika chache niwe msaidizi wa kazi za nyumbani za yule mama, nikanusurika. Sasa nilimchukua, na leo nitakwambia nilivyomchukua. Wangapi wanataka wajue nilivyomchukua yule mtu? Hivi wewe unavyoniona naweza nikachukua mtu, lakini nilimchukua. Kwa kweli haya mambo ilibidi sasa tuwe serious. Kwa sababu wewe ukicheka yeye anachukua. Kwa hiyo inabidi na yeye tufanye maarifa yote ya kufanyaje? Ya kumchukua. Kwa hiyo nitakwambia nilivyomchukua. Sasa kila wakati linapopungua tunda la Roho, nikifanya hivi kuna shida kwa muda mfupi, lakini hivi zile za kuweka hapa hakuna hapa Kariakoo. Nani hakuna? Unajua mimi napenda kutumia hii mikono sasa. Anyway, ngoja nijikaze. Basi nadhani mmenielewa. Sasa kila linapopungua tunda la Roho mojawapo, maana yake kuna replacement ya vitu vingi sana vinavyokaa kwenye ile nafasi, lingekaa tunda la Roho moja. Nataka sasa nikuonyeshe hatari iliyopo kama tusipomzalia Bwana. Nataka nikuonyeshe kwa mfano. Yaani kila wakati unapokuwa ni Mkristo, una fight kuliishi tunda, unashindwa, alafu unachukulia rahisi. So Biblia inasema jitahidini. Akisema jitahidini, maana yake jambo hili si jepesi. Fanyeni bidii, Petro anasema. Kama kuna swala la bidii, maana yake jambo hilo sio jepesi. Kila linapopungua tunda kwa Mkristo, replacement yake, vitu vinavyokuja mbadala wa hilo tunda ni vingi na ni hatari. Sasa katika hesabu tu za kawaida, mahali ambapo pakiwa hakuna upendo, upendo ukiondoka, upendo ukipungua, Pakiwa hakuna upendo kwa mtu, tunategemea kwa yule mtu kutakuwa na nini? Kutakuwa na nini? Chuki, jambo la kwanza. Lingine hasira, jambo lingine. Jambo lingine wivu, jambo lingine husuda tutapata kwa huyo mtu. Jambo jingine, utamsamehe mtu ambaye humpendi. Kwa hiyo hautasamehe, utamvumilia mtu ambaye humpendi. Kwa kuondoa tunda la roho moja, automatically umekaribisha nataka niite dhambi, lakini kwa sasa naomba nisitumie neno dhambi, talitumia baadaye. Unakuwa umekaribisha tabia nyingi sana kwa kitendo cha kuto kuishi upendo. Ndio maana sasa unaona Paulo katika Wagalatia sura ile ya 5 anaeleza katika mstari wa 19 mpaka mstari wa 21, matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya. Anayashusha pale, anashusha pale. Anapomaliza tu matendo ya mwili katika mstari wa 21, mstari wa 22 anataja tunda la Roho. Sasa kama haujafeli hesabu kama mimi, fungue hiyo Wagalatia chapo nikuonyeshe cha kufanya. Nikuonyeshe cha kufanya. Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi wa 21. Aliyefika aseme amen. Mmoja, wawili. Mwingine tena kama yupo. Sita, wamekuwa 10. Haya. Kama kuna mwingine kafika tena? Hamna. Ni ame au hamna hiyo? Ah, afadhali. Haya, mstari wa 19. Matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Sawa sawa. Haya, twende tuyasome. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kituo kikubwa, si ndio eh? Haya, kwa faida yangu mimi, shuka mstari wa 22 na wa 23. Tumeshafika mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa tuliohesabu sasa hapo, nataka nikupigie tu hesabu za kawaida. Katika mstari wa 19, umefika pale 19 eh? Hebu tuzihesabu zile yale matabia ya mwilini yale, tuone yako mangapi. Tumefika pale. Haya. Twende sasa hapo, kila mmoja hesabu nani hapo. Mimi nikisema wewe unataja namba. Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Tumepata ngapi? 11. 11 eh? 11 eh? Haya, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Nenda taratibu. Nenda taratibu. Timotheo wa pili sura ile ya 3. Nenda taratibu. 10 na ngapi tumefika? 11. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Hey. Tunzeni ile hesabu yetu, tusome ile andiko nalo. Tusome wote. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao. Unaziona hizi tabia hizi? Sijui tuzihesabu, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba ukiondoa upendo, replacement inakuwa ya vitu vingi. Yaani unaweza ukashangaa kwa sababu huna upendo unakuwa mchoyo. Si unanielewa vizuri? Kuna siku moja nilikuwa nafanya huduma mahali, msichana mmoja katika wale wanaofanya huduma pale kanisani, wakati wa maombezi alishtuka yuko chini. Yaani alikuja kugundua kwamba ni yeye akiwa yuko chini. Mama mchungaji ambaye ndio alikuwa ameachiwa kanisa, mchungaji alikuwa ametoka, akaniambia, aliongea kwa uchungu sana yule mama. Unajua mama wachungaji wanapenda makanisa, wanapenda washirika wao. Na mimi ni mgeni. Akaniambia, sasa wewe bonge, afadhali wote wangeanguka lakini sio huyu. Sasa huyu ana shida gani, mtoto wa watu huyu jamani, baba wewe? Nikamwambia mimi sasa sielewi. Sasa ikabidi tukubaliane kwamba tuongee naye. Kwenye kuzungumza naye akasema, muda mrefu sana tulizungumza, akasema yani moja kati ya tabia, maana nilimuuliza kuna tabia gani ambayo huipendi lakini unayo? Akasema yani moja kati ya tabia ambayo si, na hii tabia imezuka siku hizi hizi tu. Mimi baba ni mchoyo, hata babangu mzazi nashindwa kumsaidia cha kwangu. Is my father. Nasikitika, natamani lakini siwezi. Yaani siwezi. Sasa wakati tunataka tuvunje ile roho ya uchoyo, kwa sababu sasa ile si ni roho zile. Upendo ukiondoka, yani kinachobakia huku nyuma adui atakitumia kama anavyotaka. Tukisema anasema nifuatishe, anasema nakataa uchoyo. Anasema nakataa, yaani kuna kitu kinazuia, ambia usikatae uchoyo, kinazuia. Ukisema nakataa uongo, nakataa uongo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa uchoyo, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa uvivu, nakataa uvivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa fitina, nakataa fitina kwa jina la Yesu. Nakataa uchoyo, nakataa. Yaani shetani hataki, yaani yuko tayari kukuruhusu endelea kuimba praise, ila usiwe na tunda la Roho. Baba Askofu kule Simiyu sema hivyo vitu havipo. Ili mtu aje afanye huduma kanisani mpaka umfanyie massage ya mabega. Unajua tutakupa na nauli, alafu unajua wewe tuna sauti nzuri, ndio anasema basi ni nani hapa ni nakuja. Mtu anisubiri getini pale, mimi naitisha Bolt, mtu atakuja kulipa hapo. Ndio anakuja mtu kufanya huduma ambayo watu wengine wote wanafanya. Simiyu. Mimi nakwambia hivi, siku zinahesabika. Rudi kwenye tunda upone. Unaweza kuingia mbinguni kwa kuta mgao ulishapita, watu wameshalipwa, kasoro wewe tu na haulipi kwa sababu cha kwako ulishakula tayari huko. Sasa nikasema wewe unayesema unayezuia si ukate choyo kokote uliko, you are under arrest kwa jina la Yesu. Kazuka maroho anasema mimi ni bibi yake, nilikufa nikiwa maskini, ni mamizimu sasa. Sasa yeye katika kutoa kwake namuona anafanikiwa, kwa nimesema hapana, huyu lazima afe maskini. Kwenye ukoo wetu sisi hatuna tajiri. Yeye ni nani? Kwa hiyo the best way to kumuua maskini ni kumzuia kutoa. Mchakato unaanzaje? Unaanzia kwenye tunda la Roho, unapigwa, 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 hutoi. Na usipotoa ndio hivyo. Watu wanatoka makaburini wanaanza kuishi ndani ya mtu. Waishajifia zao au wanakuja huko ndani. Umekwisha. Sasa replacement za tunda ni matabia mengi sana ambayo yapo kwa watu. Sasa leo nataka nikwambie sayansi ya hivyo vinavyosimama badala ya tunda la Roho. Leo nataka nikwambie sayansi yake. Kwa sababu unaweza kudhani ni hali ya kawaida, kumbe vinakuathiri wewe kama muombaji na vinaathiri maombi yako, na unakuwa hujui, unaendelea kusema lakini mimi mbona naomba, mbona sitokewi?
Mungu hajibu kwa sababu umeomba. Wanaoomba dunia hii ni wengi. Wanaoomba Dar es Salaam hii ni wengi. Wewe kwa nini unataka kujibiwa? Sasa vile vinavyosimama badala ya tunda la Roho ndio hivi tumevisoma kwenye Wagalatia ile 19 mpaka 21. Ndio hivyo tumevisoma kwa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Vipo kwenye Marko sura ya 7 mstari wa 21 mpaka wa 23. Vipo kule kwa Waefeso, vipo kule kwa Wakolosai, vipo kule kwa Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Yamejaa hayo matabia maeneo mengi sana. Sasa baadaye nitakuelewesha, sijui kama taweza leo, nitakuelewesha namna ambavyo unaweza ukavifanya hivi vitu vikaondoka kwa maisha yako na ukawa mtu wa tofauti. Lakini leo nataka nikupe namna tunda likiondoka hapaachwi kuwa nafasi wazi. Yaani usipopenda lazima utachukia. Sawa sawa, watumishi wa Mungu. Kile kinachosimama badala ya tunda la Roho kiko kimkakati kwenye maisha yako. Unashangaa mbona mimi siolewi? Yaani ukienda kwenye dressing table unacheki hivi, jamani, hivi wananiona kweli hao watu? Mbona niko sare kweli? Piga namna unasema kabisa hapa Bwana yupo pamoja nami. Unapiga nywele zingine unafunika jicho la kushoto, ambia labda watanielewa. Wapi? Unasema basi leo unafunika la kufunika hili, wewe fanya hivi, fanya hivi. Hakuna. Sasa mbona siolewi? Shida ni nini? Na unaomba. Sasa mimi nakwambiaje? Mimi nataka nikupe kodi hapa leo. Wa kuolewa olewe, wa kufanya mambo yake afanye mambo yake. Sawa sawa eh? Ila na nyinyi vijana ambao mjaoa, mko wapi? Mna matatizo. Mko chini ya miaka 18, mko wapi kwanza? Mbona wakubwa kabisa nyinyi hamjaoa kabisa, hapa nashuhudiwa hapa. Sio wanafunzi, mna miaka zaidi ya 18, mnasubiri nini? Tawapiga ndoa ya mkeka nyie. Sasa kila tunda la Roho linapoondoka, kuna tabia zinazokaa kwenye ile nafasi ambazo kimsingi ziko kimkakati. Na hizo tabia zinasariti Wakristo wengi sana. Wanadhani zile tabia ni kimsingi, nimesema ni dhambi. Sawa sawa jamani, unapozungumzia hasira, hasira ni dhambi kwa mujibu wa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Maana amesema watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawata urithi ufalme wa mbinguni kwenye Wagalatia, na hasira imetajwa pale. Sasa siku nyingine tutaipima hasira ipi ni ile Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Nitakwambia kuna mstari mwembamba unaoweza kukusaidia. Lakini Biblia inaeleza kuhusu woga ni dhambi. Biblia inaeleza kuhusu uvivu ni dhambi. Sasa nitakwambia tunda la Roho likiondoka, kuna tabia 20 30 zinakaa pale kuya drive maisha ya huyu mtu anayeitwa ameokoka, kwa sababu ameacha tunda kwa hiari yake. Hizi tabia zinazoingia ndani mwako zitakusumbua. Hii dhambi inayoingia ndani mwako lazima ifanyeje? Ikusumbue. Sasa nisikize vizuri. Unganisha maelezo yangu na Yohana 5 mstari wa 14. Unganisha pale, fungue ile Yohana 5 mstari wa 14. Yohana 5 mstari wa 14. Yohana 5 mstari wa 14 inasema, ni mstari mfupi tu. Basi baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, moja hiyo, usitende dhambi tena, mbili, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Naomba watu watatu wajitolee waje hapo. Wengine nimeshawaona pale. Njoni tu hapa. Msio na wasiwasi. Maana ukiitwa na mtu kama mimi nikiteleza tu nikakudondokea, hakuna adhabu nyingine unatakiwa kupewa, hiyo inatosha. Yaani ukienda hospitali wanasema hapana, tuambieni hii ajali imetokea wapi? Amegongwa na bajaji au amegongwa na mwendo kasi? Hapana, ni mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri. Hospitali hawakupokei. Nenda kalete PF3.
Unaanzia kituo cha polisi. Anyway, wewe sasa ndio uwe na amani zaidi maana niko karibu yako. Haya. Kuna jambo la kujifunza hapa jepesi sana. Angalia umekuwa mzima, moja. Usitende dhambi tena, mbili, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kwa hiyo kuna dhambi, kwanza kuna uzima, kuna dhambi na kuna jambo baya ambalo ni tatizo. Sawa sawa eh? Sasa mara nyingi dhambi haijitambulishi kama dhambi, mara nyingi inatamani kutafuta jina zuri ili ijifiche mahali. Wakati mwingine tunaita tabia. Najua hasira watu wanadhani ni tabia, lakini it goes beyond that. Hasira inaenda zaidi ya hapo. Uongo sio tu tabia ya uongo, hapana. Dhambi ya nini? Ya uongo. Sasa yale maandiko ya Wagalatia, yale maandiko ya Wagalatia sura ya 5:19 mpaka 21, naomba uyapitie chap chap ili uweze kunielewa ninachotaka nikiseme hapo. Naomba uyapitie chap chap 19 mpaka 21. Yapitie tu wewe mwenyewe, si una Bible yako hapo, yapitie. Kama ni kwenye screen, haya pitia 19 mpaka 21. Basi matendo ya mwenye dai, soma tu mwenyewe, soma tu mwenyewe. Sasa kuna watu hawaji na Biblia, hawaji na daftari, hawaji na kalamu. Mungu wasaidie kesho wakumbuke hao watu. Haya, pitia sasa, pitia sasa. Umeshamaliza? Pitia, pitia tu wewe mwenyewe. Unaona pale chini, no. Uasherati, uchafu, ufisadi, bana. Kwa haraka haraka. Kuna mtu yoyote amegundua chochote katika hayo maandiko ambacho anapambana nacho kwenye maisha yake? I need genuine people. Yaani kwenye hayo maandiko, katika hizo tabia zilizoandikwa, kuna eneo na yeye anapambana, anatamani Mungu amtoe kwenye hiyo, kuna hali fulani. Naomba mkono, naomba nione mkono ili nijue niko peke yangu au niko na wanafunzi. Ehe, asante sana, nakushukuru sana. Asante sana. Kwenye Wagalatia kuna eneo lolote ambalo katika kusoma kwako kuna tabia iliyoandikwa pale ambayo na wewe unaiona imo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako? Ndio swali langu. Kama upo, asante sana dada pale. Asante, asanteni sana, asante sana. Haya, fungua Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ninyi tulieni tu hapo hapo. Tulieni tu hapo hapo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Ehe, pitia pale, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho itakuwa, mstari wa pili, endelea. Ehe. Maana watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, mfano wa utakatifu, wa Ukristo mzuri, wa cha Mungu, lakini wakiikana ile nguvu ya huo uchaji, hao nao jiepushe nao. Katika hiyo orodha kuna chochote umegundua kwamba hili eneo nahitaji Mungu anisaidie? Kuna eneo umegundua? Ehe. Asanteni sana watu wa Magomeni. Baba, naomba unirudishe tena hapa, usichelewe kuniambia nirudi hapa. Getsemane nitawaaga, maana nyinyi ni watu wanyofu sana. Au wa Getsemane naweza nikaja nao tu na wenyewe hapa kama vipi. Tukafanya semina afu sisi tukarudi zetu Getsemane. Kwani kuna shida gani? Haya. Hebu nisaidie kwenye Ufunuo sura 21 mstari wa 8. Nimalizie hapo kwa sasa. Alafu niongee ninachotaka niongee. 21 mstari wa 8, Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8. Ehe. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bali waoga na hao sehemu yao katika ziwa liwakalo moto Na kiberiti. Kwenye hiyo orodha ndogo kuna chochote unachopambana nacho? Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Sasa vyote hivyo unavyopambana navyo vimekaa kama tabia, si ni sawa eh? Na usipoangalia unaweza ukaona si shida, si shida, vimekaa kama tabia. Sasa hizo tabia hizo kimsingi ni dhambi. Tuko sawa sawa, lakini kwa mujibu wa hayo hayo maandiko. Sasa Yesu anamwambia yule mtu kwamba angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kati ya hayo maneno matatu, uzima, jambo baya au dhambi, uzima, dhambi na jambo baya, au jambo baya linaweza likaitwa tatizo, jambo baya. Kati ya haya mambo matatu, yako mawili kwa mujibu wa Yesu ni mapacha, yani haiwezi kuachana hata iweje. Nitajia hayo ni mambo gani? Burn your brain. Katika hayo matatu, uzima, dhambi, baya, yako mawili kwa mujibu wa sentensi hiyo hiyo yameshikana, hayaachani. Ukiona hili na lile lazima utalipata. Ni jambo gani? Ati mmefaulu. Sasa nyinyi samahanini sana. Samahani sana, nawapa majina. Nawapa majina. Sasa kuanzia sasa wewe kaa pembeni wewe. Hapo hapo. Wewe tulia hapo. Sasa wewe na wewe ni marafiki, shikaneni mikono. Sasa samahani, ili jina msiwaite tukimaliza. Huyu sasa ndio dhambi, baadaye tutaipa jina hiyo dhambi, na huyu ni jambo baya au tatizo, baadaye tutawapa majina, huyu ni tatizo gani na huyu ni dhambi gani. Kuna tofauti kati ya dhambi na tatizo. Unanielewa ninachokizungumza hapa duniani? Yaani unapozungumzia umaskini sio dhambi ila ni tatizo. Madeni yasiyolipika ni tatizo, sio dhambi. Sawa sawa. Magonjwa ni tatizo, sio nini? Sio dhambi. Uongo ni dhambi, sio tatizo. Yaani si unanielewa tofauti yake? Ehe. Sasa kwa huyo, kwa mujibu wa maandiko, nitajieni dhambi ambayo ni common kwenye makanisa hivi. Yaani unaipata, unaisikia ipo. Huyu ni dhambi gani huyu? Uongo. Ehe. Ah, sio wewe. Wewe tuli, bwana, tulia bwana wewe. Ehe. Dhambi gani tumesema? Uongo. Ni kitu kiko sana eh? Hasira iko kidogo, uongo ni mwingi. Hasira, watu kususasusa hivi, haguswi madont touch hivi. Watu wana hasira zao. Si ndio eh? Kwani unafikiri ukiondoa hasira kwenye ndoa kuna migogoro tena kule? Sasa basi sawa bwana. Sasa huyu ni uongo au ni hasira? Hasira, uongo. Basi mimi nasema hasira kwa mfano. Sawa? Nimetolea tu mfano. Huyu sasa haonekani ila ni tabia ya hasira. Sio mtu. Yaani huyu ni ningekuwa nimeandaa, ningekuwa nimemvalisha vazi limeandikwa hasira. Yaani huyu ni tabia inayotakiwa kuishi ndani ya mtu. Sasa kwa kawaida, kumbe mahali ilipo dhambi lazima lipo tatizo, jambo baya. Sasa huyu ndio tatizo, ambaye huyu tatizo na huyu bwana dhambi ni marafiki, hata kama hawana mtu kule waliko wao ni marafiki. Ni tatizo gani linalotusumbua sasa hivi kwa wingi? Sijui ni umaskini, ni nini? Ni umaskini. Nini? Nini kingine? Magonjwa. Magonjwa. Nini kingine? Madeni, madeni sugu yasiyolipika. Nafikiri ndio anatengeneza umaskini na stress zisizoisha. Haya basi, bwana, huyu ni umaskini. Sawa? Hapa kuna hasira, hapa kuna umaskini. These are friends.
Ni marafiki kabisa. Huyu sasa ndio Mkristo mshirika ambaye anamtaka Bwana na mfundisha kuhusu kuzaa nini? Matunda. Huyu ni Mkristo wangu huyu. Namfundisha kuwa muombaji, lakini uombaji wake ili uwe na matokeo azae nini? Matunda. Sasa katika masomo yangu ya kuzaa matunda, Nesi ni kijana wa huduma. Akija kwenye zoezi la praise, jamani, unaimbaje hivyo? Mbona unaimba alafu tunasikia kama sauti? Wewe bwana ni kabila gani? Mbona unaimba Kiiraki? Yaani hutaki kuimba Kiiraki. Wewe unajua unaimba Kiiraki wewe. Sasa ile Kiiraki, Kiiraki, Kiiraki. Wewe unaimba Kiaya, wewe unaimba Kiaya. Wewe mbona unaimba Kisukuma sukuma? Yaani si unajua katika mambo ya kusaidizana saidizana. Bwana, yeye unajua ile tone unaimba ya Kisukuma sukuma. Sasa hebu sasa wewe acha hiyo. Unajua ule ukuria ukuria, yani unaona mtu anagusa gusa undengeleko undengeleko, yani sasa huyu bwana anaongea nini huyu? Sasa ina maana undengeleko umemkosa nini huyu? Sasa kuanzia pale kwenye kukosoa, ambia basi ninyi mnaoimba kama malaika, mko mbinguni kwenye kiti cha enzi, mkishirikiana na wazee 24 wenye uhai, basi nyinyi endeleeni kuimba. Nyinyi sauti zenu ni za malaika. Yaani Lucifer mwenyewe alikuwa hawawezi, endeleeni. Unaona? Kwanza kwenye praise hii wewe umetukuta na utatuacha. Ya, kumbe hii praise na wenyewe. Maana huko na kwenyewe kuna mambo si haba. Kwenye mapraise yetu hayo, Mzee Kipwate, kuna mambo si haba huko. Kuna watu wana hatimiliki ya hizi huduma kwenye makanisa yetu haya. Gusa mic fulani ndio utaelewa. Gusa gita fulani. Gusa, bonyeza hicho kinanda utaelewa. Cha nani? Yaani sisi tunajua ni vya kanisa, kumbe hatari. Sasa hayo maneno yanamuumiza huyu, yanamshepu, yanamchonga, yanamharibu, yanamchafua. Ni vitu vidogo tu ambavyo tungeweza kukaa pale management na nini, wazee wa kanisa wakavimaliza. Bwana yameisha. Ile sauti yako ya Kiiraki ndio tunayoitaka hiyo hiyo. Basi kesi imefanyaje? Kwa sababu Biblia haituambii tutaimba kwa toni ya kabila gani. Na makabila yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa huyu jamaa akajisikia vibaya kwa yule aliyekuwa akisema, pengine anayesema ana nia nzuri. Ana nia nzuri tu. Sasa yule huyu akamwona yule ni mbaya. Sababu na huyu naye huko Iraq alikotoka alikuwa anategemea kwenye swala la praise and worship. Mimi nimeweza kuimba praise kitambo. Wewe unafikiri unaniona hapa? Sasa yale maneno kidogo ya back and forth, back and forth. Sasa haya basi sio isiwe neno. Isiwe neno. Anapiga na maneno kwanza ya Kiiraki pale ambayo hakuna mtu anaelewa pale kwenye praise ya kuaga. Mshamvuruga mzee wa watu. Anawapiga maneno ya Kiiraki kwanza anaweka sawa. Alafu huyo anakabidhi mic yenu anaondoka. Sasa huyu anajikuta tayari amedevelop hasira ndani ya moyo wake kwa sababu ya kile kilichotokea. Sisemi kwamba ana haki ya kufanya vile. Sisemi kwamba ana haki. Hata kama ameonelewa, anatakiwa aulinde Ukristo wake, autimize Ukristo wake, autetee Ukristo wake. Saita? Hey, tetea. Tetea Ukristo. Kwa ilitakiwa huyu asimame bila kumuumiza yule anayemsaidia, ahakikishe Ukristo wake uko ni salama. Maana shida moja tulionao sasa hivi, tuna Wakristo sijui hapa sijui, Tuna Wakristo teketeke sana. Yaani ukimguza unaniumiza. Nitakusema kwa mchungaji. Yaani tuna watu hawaeleweki. Wao utatusaidia kweli kuivuna Dar es Salaam yenye watu zaidi ya milioni 6 kwa tabia hizi za kulialia hizi? Kina mama, mwe mnawafukuza watoto wa kiume jikoni. Haya ndio wanatusumbua makanisani. Watoweni jikoni mnapopika watoto wa kiume. Unanichoma. We nini wewe? We nini? Unakuta mpaka ile toto la kiume linaoa na lenyewe linataka libembelezwe na mke wake eti ndio lichangamke nyumbani. We na nini ni wewe? Mimi nikalimalizia hilo neno, nimelikata tu nani. We nini nini wewe? Unataka kutuletea habari gani sisi hapa? Mwanaume hahitaji kufanyiwa massage na mke wake ili atimize majukumu yake. Na kwa jamaa ameoa lakini ye mwenyewe anatakiwa anatembelea nyumba kama mchungaji wa zamu, kumbe ni kamshirika fulani anatafuta fungua kinywa alafu anajua wewe mke wako umemwacha nyumbani. Come on. Mbona anaanza kama kukasirika? Sasa sikiliza bwana. Yaani kwa kuwa wewe ni mtu kama mtu mwingine, tutakugusa tu. Yaani utaguswa. Mahala popote panapotakiwa kuguswa utafanywaje? Utaguswa. By the way, Mungu anataka watu ambao wameshaguswa sana na wakabaki imara. Anataka wapeleke kazini. Kwa mimi mwenyewe nishaguswa sana, nishaguswa na wachawi, nishaguswa na kila binadamu na naishi, niko kwenye game sijatoka. Si unanielewa? Kama kuna kitu chochote unaweza ukakipata kwangu kizuri, uwe na hakika nimeguswa guswa sana kufika kwenye hiyo hatua. Baba Askofu, mimi nawahurumia watu, naweza nikawaambia maneno magumu. Mimi nimewahi kupigwa kitu kizito, nikala mifupa ya binadamu, mimi na familia yangu, ili tufe, sijui tufanyweje. Tulipigwa tukala. Sijui ukaona watu na matumbo yao makubwa ukasema, mimi nataka kitambi niwe mchungaji. Wewe unaweza kula mifupa ya mtu wewe? Sio, naona tu tumepita pafinye. Sio rahisi kwamba mtu mwingine anaweza akapita. Mimi tumeshawahi kuishi na mtu, tumewahi kuishi na mtu bandia nyumbani kwangu mimi miezi 3. Mtu hewa. Huyo huyo anafulia nguo watoto wangu, anatunza watoto wangu, anafanya watoto wangu kwa mtoto mchanga. Kuna hivi sijui kama niongee, mengine siongei bwana. Mimi Kwanza lile la jana sijalimalizia. Ya, unanielewa lakini lazima uguswe. Tuko sawa? Lazima ufanyweje? Uguswe. Kuwa mkakamavu. Yaani watu wamejipanga kule kwamba leo tukamuumize fulani, leo tukamuumize. Wanajipanga, wanadhani wamekuumiza, alafu kimeweza waambia jamani, hivi mmeshakunywa chai nyinyi au bado? Yaani wanataka watoe out. Hujaelewa somo bado. Kuwa imara. Kuna mwanakijiji mmoja kule alikuwa anarudi nyumbani kwake jioni jioni kwa kuchelewa. Njia za sijui mnazielewa, kuna njia friends zile za chocho zile na kabaskeli akana break na nini. Sasa huko mbele polini kumbe bwana kuna tembo. Tembo mmoja mkubwa huyo. Miguu ya nyuma iko kwenye kale kanjia. Alafu miguu ya mbele iko kwenye poli jingine. Ni kinjia tu kidogo. Tembo anakula, anashughulika na misosi na nini na nini. Jamaa kaja na baskeli kajiachia na wai nyumbani, aliona mbele tu giza, huyo si ni tembo na mkwepea wapi? Huku miti, huku miti. Kwa maelezo yule bwana alikwenda akagonga ile miguu ya tembo na kabaskeli kake. Kwa hiyo alimgonga. Alipomgonga akajua hapa nimeshamgonga tembo, sasa basi mimi yani basi hapa sasa ndo nafikiri Maria fanya mchakato wa kunipokea na Yosefu, mimi sipo. Sasa amedondoka pale amezimia, akijua ya kwamba yani huyu tembo nimeshajichanganya. Anakuja kushtuka baada kama lisali moja sijui ni nusu saa, anaona lile kundi la tembo liko pale linaendelea na shughuli za kula, linaendelea na shughuli. Yaani tembo hana habari kwamba aligongwa na baiskeli. Nataka Wakristo wenye sura za namna hiyo.
Imara kiasi hicho. Sio tukio dogo tu, jamani nisubirini, nahitaji kansela. Kansela kufanya nini? Wewe una tatizo gani unahitaji kansela wewe? Hebu kaza wewe, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, hebu simama uendelee na maisha yako. Kansela haja kufanya nini hapo? Hatuhitaji kansela yote, tunamhitaji Mungu na Mungu tunaye. Haleluya. Sasa ndugu yangu huyu akajikuta amekasirishwa sana, amekuwa mtu wa kisilani na hasira moyoni. Kila akimuona yule mtu anasikia moyo unamuuma sana, anakumbuka yale maneno aliyoambiwa. Akiingia kwenye ibada mnafikiri ni ujazo wa Roho Mtakatifu, kumbe akiangalia pale mbele kwenye praise anamuona yule yule ndio yuko pale anapiga nani ria hapo. Kumbe bwana sio ujazo, ni uchungu ulioko moyoni. Mimi nikiuliza wangapi wamenena leo kwa lugha na yeye na muhesabu, kumbe alitakiwa tumtoe kwenye orodha. Sasa kwa ule uchungu ule alionao moyoni ule, ile hasira alionayo moyoni ile, tafsiri yake ni kwamba anamsajili huyu awe rafiki yake, akidhani ya kwamba ni self protection, kwamba mimi sasa hivi ni Bwana asifiwe, amina, imeisha, cheki na kima, mimi Bwana asifiwe, amina, kwisha. Tulikutana Magomeni, tutachana Magomeni. Yaani unaona kabisa huyu jamaa anaweka misimamo. Sasa anakuambiaje? Ile misimamo unayodhani ni ulinzi wako unapotea. Shetani asingeweza kuja na bango akasema sasa nataka nikupoteze sasa. Naanza kukupoteza, hawezi kusema hilo neno. Ile misimamo unayodhani sasa hapa ndo lazima wajue mimi umuhimu wangu mimi ni nani. Nakwambia hivi na bado hiyo bendi itakufa. Unaanza kutamani vitu vya Mungu viharibike. Unatamani vitu vya Mungu viharibike. Hivi wewe ni nani kwanza chini ya jua? Hujui kwamba watu tunakesha tunaiombea kazi ya Mungu kwa machozi. Na hata hapa baba mchungaji, sisi tunaombea kanisa, kuna watu hapa hawajafunga na sababu za kutokufunga hawana. Kama wanabisha, mimi nitamke neno, kila mmoja atapike humu ndani tuone alichokula hapo. Wabishe, mimi nianze kazi hapo. Utaona muonekano wa Chinese upo maini nini maharage. Wasitutishe hawa watu. Mimi au ni haribu sasa hivi. Weka mkono wako tumboni, hii kesi nimalize kwanza. Si unasikia? Wamesema bana baba umeletwa na mangapi? Basi nimewaelewa. Nimewaelewa. Sasa hii kazi sisi tunaibeba kwa maumivu. Wewe unatamani haribike? Haleluya. Sasa huyu kwa maumivu yale anatamani hata ile bendi kama inakufa basi bendi ifanyeje? Ife. Sasa tayari kwa kufanya vile amefanya urafiki na huyu tayari. Msogelee, msogelee. Kumbuka huyu anaishi ndani ya huyu sasa hivi. Huyu haonekani. Ila huyu wakati anafanya urafiki na hasira hana taarifa kwamba huyo hasira kabla hajaja kwako ana pacha wake anaitwa nini? Anaitwa nini? Umasikini, jambo baya, tatizo, umaskini. Wewe ukadhani hii tabia ni ulinzi, kumbe hii tabia uliyoialika ina rafiki yake pacha anaitwa umaskini yule kule. Kwa hiyo sasa ninyi mnaofanya kwenye Facebook, sijui Instagram, nini X, nini vitu gani? Mtu akiomba friend request ukimkubalia, automatically umewakubali marafiki zake. Ni kweli si kweli? Kitendo cha wewe kuikubali hasira iishi na wewe, umewakubali marafiki wote wa nani? Wa hasira. Indirect, sante, indirect umewakubali hawa, lakini direct umemkubali huyu. Sasa unaanza kuishi maisha ya hasira, unadhani tutaishia kwenye hasira peke yake. Nitawakomesha, nitawaonyesha, watanijua mimi nani. Sawa, wakati wanakujua, lakini na wewe kuna kitu utakachokijua. Hiyo hasira iliyoko ndani mwako ina rafiki yake ambaye huwezi kuwatenganisha kwa namna yoyote ile, kwa mujibu wa Biblia. Huyu akishakuwa kwenye haya maisha, rafiki wa huyu ambaye ni huyu anakuwa ni rafiki wa yule. Sasa hasira zako unazo, si umeshasema Bwana asifiwe, amina, imeisha. Haya, sawa, twende na hiyo hiyo. Unaanza kushangaa biashara zako haziendi. Ghafla biashara za mtu hazifanyeje?
Haziendi. Tayari the man is working. Roho ya hasira ambayo umeinvite mwenyewe kwa heshima na taadhima, na unaingia nayo kanisani, unaingia nayo kwenye maombi, unayo na hujawahi kuichukia kupitia hasira. Sasa ukishaanza kuona miradi yako inakufa, ni wangapi huwa wanakumbuka tatizo ni hasira sio umaskini? Most of us, kama sio wote, ukianza kuona miradi inayumba, kuna mtu kaiba, sijui kafanyaje kwenye biashara, kuna kutapeliwa kumetokea kwenye miradi yako. Wengi hatuoni chanzo cha tatizo, wengi tunaona lile tatizo ambalo kimsingi ni matokeo ya tatizo. Maombi mengi yanahusu kushughulika na matokeo ya tatizo na sio chanzo cha tatizo. Na most of us hatujuagi chanzo cha tatizo ni nini. Tunadhani tukiona duka limeungua, kumetokea shoti ya umeme, duka limeungua, tunasema ni shetani kaunguza duka. Amepata wapi hiyo mandate? Hivyo unajua shetani sio tishio. Sijui kama unaelewa. Hajawahi kuwa tishio kwa kanisa na hata kuja kuwa tishio kwa kanisa. Anaweza kuwa tishio kwenye ulimwengu, sio kwa kanisa. Sasa unaposema ni shetani, tulia, bwana, tulia, bwana. Sasa huyu hasara hizi, umaskini huu unaoendelea, ulikuwa kazini, unashangaa kule kazini umesimamishwa kazi, mara umeshushiwa daraja la mshahara, kuna mtu mwingine kaharibu kompyuta, inasemekana aliyeharibu ni wewe, na kwa kweli hujahusika, lakini zimepigwa kula, wewe ndio kula. Unashushwa pale, unaambiwa ulipe mali za ofisi, unashangaa umeandamwa na balaa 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 balaa. Unakusanya pesa ukitaka kufanya jambo fulani, ukitaka kufanya jambo fulani, gari yako ya Uber, ya Bolt, ya farasi inafanya inakutafutia kipato hapa mjini, inagonga gari la OCD hapa mjini, OCD alikuwa anaenda zake, umemgonga. Sasa unapigiwa simu, ijaa gari lako, chukueni tu hilo gari, mimi nimeshawakabidhi, chukueni kwa picha ndio, yani mimi hilo lenu hilo, mimi jamani naombeni mnisamee hilo gari nimewapa. Njoo chukue gari hili sio letu, la kwako. Yaani unashangaa kipato kidogo unachokikusanya kinatengeneza shida kubwa baadaye. Na hivi vitu mwanzoni havikuwepo, kuna mahali vimeanzia katikati. Wakristo huwa hawataki kuendesha Ukristo kwa neno how, wanataka kuendesha Ukristo kwa neno what. Nini maombi? Nini maombi kwa namna gani? Shetani kwa namna gani? Wanatafuta majibu mepesi. Ndio maana tuna invest nguvu kubwa sana kupambana na nguvu za giza bila matokeo. Na shetani hana nguvu za kumsumbua mlokole mmoja humu ndani. Hawezi, kwa neema tulionayo. Neema iliyopo ya Mungu kwenye kanisa ni kubwa. Tunaweza tukakasirika hapa, tukazuia vitu vikubwa na visitokee. Sio kama unanielewa? Sasa inakuwaje adui anachezea mapato yako? Bolt imegonga gari la OCD. Haya. Huku tena tumetapeliwa kwenye M-Pesa, tumefanywa nini? Huko pametokea shoti. Huyu msichana wa kazi sikafanyaje? Kila ukipata pesa unapata tatizo. Watu wanaugua ikikaribia mishahara. Mishahara ikishaisha ikibakia ya kula kidogo, hamna mgonjwa nyumbani. Anaugua mtu kule, moyo unapanuka kama unataka kupasua kifua. Kula inapigwa ya ukoo, aende wapi? Akakae kwa nani? Ambia sasa huyu kwa mama mdogo Dar es Salaam. Ndio karibu na Muhimbili. Pale kuna nani hapa, kuna hospitali hii hapa, aende. Bwana ukoo unasema tutakusapoti mama mdogo, usiwe na wasiwasi. Sawa, na kuuliza umesapotiwa shilingi ngapi mpaka leo? Kufa hafi, kupona haponi. Sasa wewe umeshaanza kunielewa. Ukipata hela zidiwa, anataka kukata moto saa 7 za usiku. Mnatafuta namna yoyote ya yani ile hela mkishaingiza kwenye matumizi, mfika hapa anasema bwana, hii kwenye bima hii haipo. Kwa hiyo hii tutafanya kwa cash. Sawa, okoeni maisha yake. Sasa nani lipa kwanza hapa. Unaanza kukopa pesa ili mshahara ukija huo umeshautumia. Umaskini wa watu wengi si kwamba hawafanyi kazi. Kuna tatizo hawajalijua chanzo chake ni nini. Leo nakupa kodi moja. Siku nyingine sitakwambia kila kitu. Sasa hasira aliyoweka humu ndani ina rafiki yake anaitwa umaskini.
Huyu maskini huyu anaanza kufanya kazi ya kufilisi. Haya, mlokole hapa ataombea nini akianza maombi? Huyu hapa Mwilaki atashughulika na hasira au atashughulika na umaskini? Ya. Maombi yote Mkristo anaweza akasinzia. Eti tuombee uamsho? Hamna kitu, anasinzia. Eti tuombee mkono wa Bwana utembee, mkono utembee, anasinzia. Yaani maombi haya kwamba sijui Magomeni moto wake atasinzia. Sasa mwambie hitaji la nne, tunakemea roho ya umaskini, anaamka. Anaamka maana ndio jambo lake. Na hapo haombi, amepiga magoti. Anakunja suruali. Wewe uwajua walokole wewe. Kama ni shati ya mikono, hitaji la nne ni nini? Umaskini. Eme. Sawa. Shetani sasa jiandae kisaikolojia. Yaani mlokole yuko kazini kupambana na nini? Umaskini. Sasa niambie maombi anayopiga. Na kutafuta ibilisi kokote uliko. Sasa chukua hiyo. Yaani wewe mlokole taratibu unaweza kumpiga muongoza maombi wa kipindi. Ngumi ikaenda kwa baba mchungaji, jamani tutapata wapi mchungaji mwingine wa kutuokoa shingo ikivimba ya huyu baba? Hiyo mikono taratibu jamani, mbona ngumi? Sasa unaweza ukaona umaskini ni moja kati ya kero kwa Wakristo. Sasa akianza kuomba anasema katika jina la Yesu, natupa moto na kanyaga laana za mababu za umaskini. Yaani unamuona kabisa laana za babu za mababu za umaskini, najikomboa. Yaani unamuona kabisa anafanya hivi, najikomboa, najikomboa. Yaani yuko serious. Yaani kwenye maombi hayo hataki mchezo. Wewe walokole wajui. Lakini nakuuliza, tangu umeanza kujikomboa, umejikomboa? Umekomboka mwenzangu? Labda unisaidie, umejikomboaje? Bado. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinafanya kazi chini ya kanuni. Ukikosea kanuni, hata jambo dogo litakusumbua. Jamani, milioni 10 ukijumlisha na milioni 10 inakuwa ngapi? 10,000 ukijumlisha 10,000 inakuwa ngapi? 10,000 ukijumlisha 1,000 inakuwa ngapi? 10,000 kujumlisha 1,000 ni ngapi? 10,000 kujumlisha 1 ni ngapi? Umeona tumepiga hesabu za milioni 10 tumeziweza. Tuna shida ya akili sisi? Hapana. Mbona umeweza hesabu kubwa afu umeshindwa hii ndogo? Sio kwamba hauna akili. Usingejumlisha milioni 10 na milioni 10. Usingejumlisha 10,000 na 10,000, usingejumlisha 10,000 na 1,000. Akili unayo na una akili zote timamu. Na wengine mpaka sasa hivi mnahangaika kutafuta jibu. Unanielewa? Shida ni kanuni. Ukikosea kanuni huwezi kupata jibu sahihi hata kama umewekeza nguvu kiasi gani. Mnanielewa wenyewe walipa kodi wa Mama Samia? Sasa unisikilize. Nataka nimalize sasa. Umemwachia Mwilaki, umeanza ugomvi wako. Usimwachie. Sasa unisikilize. Hivi ni saa ngapi? Sasa unisikilize. Huyu bwana kwa sababu anashindana na umasikini, sawa sawa? Afadhali. Afadhali. Kwa sababu anashindana na umaskini, hatafanikiwa kwa sababu yeye hajauajiri umaskini. Umaskini umeajiriwa na aliyemwajiri yeye. Kanuni inataka umfukuze kazi uliyemwajiri. Sasa yeye huyu ndio ameajiriwa, huyu amemwajiri huyu, huyu ndio yuko ndani, huyu yuko ndani. Huyu ndio ambaye huyu amemwajiri. Huyu ni mwajiriwa, huyu ni mwajiri. Huyu ana mamlaka na huyu. Huyu hana mamlaka na wa huyu, ingawa wana access, wanaingiliana. Sawa sawa? Aha. Sasa kinachotokea, nakataa umaskini kwa jina la Yesu. Natangaza moto mashariki, moto magharibi, moto kusini na kaskazini. Nasema anga lote liwe moto. Umaskini achia, umaskini wa kurithi, umaskini achia, umaskini wa kutumwa, umaskini achia. Sasa katika muktadha huu, umaskini anajijua ni mimi. Huyu hapa anajijua, anatajwa tajwa sana, yani ni mimi. Anachungulia. Yani huna neno lingine la kuongea.
Mtu mzima. Mtu mzima. Yaani liko wakati linaongea lipo na hauwezi kuliondoa. Yaani hata kama wewe ni mwana wa Mungu, Mungu wako aliumba mbingu na nchi, alitembeaga juu ya maji, alifufua sijui Lazaro, ndio Mungu wako wewe. Lakini in this case huyu humtoi. Kwa nini humtoi? Kwa sababu hukumleta wewe, ameletwa na uliyemleta. Ondoa uliyemleta ili uliyemleta aondoke na aliyemleta. Shikaneni mikono. Subiri niongee mfano sio mzuri. Potelea mbali. Wangapi wanajua kinyesi cha binadamu? Si tunakifahamu? Mbona mna mashaka sana? Au tulete mtu ajitolee hapa ili jukumu tule. Bana wengine walikuwa hamueleweki. Tulete mtu ajitolee au si tunaelewa eh? Haya. Hiyo bidhaa ikipatikana hapa sasa hivi, nini kitatokea? Namba 1, harufu. Namba 2, nzi. Sawa sawa eh? Hao nzi watakuwa wengi na watatukela sisi sote. Hawataishia tu kwenye bidhaa iliyowaleta. Na naeleweka vizuri, watatukela hata sisi. Sasa tutampa kazi mwenyekiti wa kina mama awafukuze hao nzi watoke nje. Tumpe dakika ngapi ili awe amemaliza zoezi? 10 kuwafukuza nzi, 15. Je, tukimpa nusu saa? Je, kama tukitafuta insecticide tukawaua na wakafa, tumesolve? Atakuja wengine, baba mtumishi wa Bwana, mchungaji wangu. Mnanielewa? Maombi ya walokole wengi ni kufukuza nzi. Nzi kilichomleta ni hiki. Sasa ukimuua huyu, ukifanikiwa kumuua huyu, is the matter of time. Mko hapa waombaji magwiji, huwa mkipiga maombi ya ukweli unapata nafuu Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi unajuta kwa nini uliomba. Shughuli inayokuja. Hey, unatamani usiwe wewe, kumbe ni wewe na uliomba. Inabidi kale ka wimbo, uko wapi Mungu wa? Unaanza kukakumbuka. Maana havieleweki hivi Mungu anataka nini ili anitoe kwenye mashida haya. Ulipolikosa tunda uliwaleta hawa, na hawa hawajaja kukaa, wamekuja kufanya kazi. Ndio wako kazini sasa. Kila tabia ina tatizo au matatizo. Hakuna formula ya tabia iwe na matatizo mangapi au iwe na matatizo gani. Sasa huyu akianza kazi, ukimwadhibu huyu kwa sababu Mungu ana neema, na kuambia hivi, hesabu tu mpaka 10, shida itakuwa imerudi pale pale. Sasa ukiona nzi wanakufuata, umeingia kwenye mwendo kasi, unaona nzi wanakufuata, unajisikiza hivi, wanaondoka wanarudi. Unashuka mwendo kasi, unachukua bodaboda, wanaondoka wanarudi. Unaendelea na safari zako. Unaona wanaondoka, unaingia kanisani, humu kanisani tuko watu wengi, wanaruka nzi wanaenda kule, lakini wanarudi kwako. Nzi hana tatizo. Nzi hana tatizo. Nzi hana tatizo. Jikague vizuri, kuna kinacho nzi akufuatilie wewe na asifuatilie wengine. Una kivutio chao. Haiwezekani wewe unafungua mwaka kwa machozi, unafunga mwaka kwa machozi miaka yote, halafu unasema wakati wa Bwana bado. Nani amekuhakikishia jambo hilo? Inawezekana wakati wa Bwana ulishapita, ilitakiwa uwe umeolewa mwaka juzi, lakini hasira zilizoko hapa ndani zinatamka usiku, na hizo hasira umezing'ang'ania. Tunakwambia wewe dada una hasira wewe. Haya nyinyi msiokuwa na hasira endeleeni kunena kwa lugha. Tunakusaidia. Punguza maneno, ukae utulie, tukusaidie. Haleluya, watumwa wa Bwana. Haya, sasa ukitaka kusababisha inzi wasiendelee kukufuatilia, ondoa kinachowaleta. Ukitaka matatizo yasiendelee kukufuatilia, ondoa kinachowaleta. Fanya study, tulia, usiwe na papala. Gundua kwa nini mimi naandamwa na mambo haya.
Shetani ni tatizo. Shetani sio ye mwenyewe kula na aliko anajua. Sio tatizo kwa kanisa. Kanisa lina tatizo ndani ya lenyewe. Kama tatizo halizai matunda, sio shetani. Kama tatizo kanisa halina upendo, sio shetani. Kama tatizo halina uaminifu, sio shetani. Kama kanisa halina furaha, sio shetani. Kama tatizo halina uvumilivu, sio shetani. Ni kanisa. Ni wewe. Wewe unataka usiwe mwaminifu kwa Mungu, unataka usiwe na upendo, uwe ni mtu anasema vibaya watu, uwe mbea kueleza habari za watu wengine hata kama ni za kweli, hujatumwa. Uwe ni mtu unayeshughulika na maisha ya watu tena kwa nia mbaya, halafu uwe salama. Atatofautishaje Mungu kwamba hawa ni wangu na hawa sio wangu? Come on, come on, watu wa Magomeni. Hata sijui ni saa ngapi, weka mkono kifuani, nitamalizia kesho. Rudini mkakae nyinyi watoto wa Mungu. Weka mkono kifuani. Sema Bwana Yesu, hizi habari unazoongea, hizi habari unazoziongea kupitia mtumishi wako ni zangu mimi, ni za kwangu mimi. Ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe. Ndivyo nilivyo Bwana, huo ndio moyo wangu ulivyo. Inawezekana watu wengine hawaujui, lakini kwa ujumbe wa leo nimeona unanijua, unaufahamu moyo wangu vizuri. Ninaomba unihurumie Bwana, nimekuja kufanya matengenezo katika ibada ya jioni leo, katika jina la Yesu aliye hai. Ninakataa hizo tabia, hizo tabia mbaya zinazoharibu tunda, hizo tabia mbaya nilizozikaribisha ninazikataa katika jina la Yesu. Kataa hizo tabia kwa maneno yako mwenyewe sasa, maana unazijua, zitaje na uzikatae. Tena maanisha, maanisha mno, maanisha mno. Ha, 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 ha. Jesus Lord. Maanisha kabisa. Ndio muda nataka tupige penalty ya mwisho. Lazima utoke mahali ulipo nasa. Maanisha, kataa hizo tabia. Huu ni muda wa kushughulika kwanza na tabia, tatizo tutalimalizia. Tabia, tabia, tabia gani zimejaa kwenye moyo wako? Roshi kata ya mamaso. Kiburi, huambiwi neno, kiburi. Uongo, hasira, kukata tamaa. Kuna wakati unasema kwa matatizo haya bora tu mimi nife, bora tu mimi nife. Unatamani kufa kwa sababu ya mpito unaopitia katika jina la Yesu. Unatamani bora uondoke duniani katika jina la Yesu. Jesus. Aha. Baba tuhurumie. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kuugundua moyo wangu kwa namna hii isipokuwa wewe Bwana. Baba tuhurumie. Umeona kabisa kwenye kilindi cha moyo wangu nilivyo. Wewe ujuaye kuchunguza mioyo, Baba tuhurumie. Oh Lord, oh Jesus, Baba tuhurumie. Jesus Lord. Iambie hiyo tabia iachie maisha yako. Iambie hiyo tabia iachie maisha yako. Wakati tabia hiyo inaondoka, kuna watu mkiwa hapo hapo umekaa, hapo hapo umesimama, utaanza kuona nguvu ya Mungu inafanya kazi. Kuna magonjwa yataondoka hapo hapa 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 kwenye kiti hicho hicho. Utaona kuna vitu vinacheza tumboni vinaachia. Kuna vitu vinacheza kifuani vinaondoka. Utaona kuna pumzi inabana, unakuja kupumua hivi, unashangaa kifua kimekuwa chepesi, maana vinajua vilikuja kwa sababu ya hiyo tabia ambayo umeiondoa. Rosha yaba, unasikia kama miguu inawasha. Hey, katika jina la Yesu aliye hai, achia wewe tabia, wewe tabia mbaya. Unasikia kichefuchefu tumboni, unasikia kama kuna kichefuchefu cha kutosha, kama unataka kutapika hivi, unasikia kama unavurugwa tumboni. Wewe endelea kuikataa hiyo tabia, kataa kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo tabia ndio imeleta matatizo ya leo, katika jina la Yesu aliye hai. Achia haraka, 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 achia haraka. Toka, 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 toka ndani yake, toka. Hata kama ni mizimu ya ukoo wenu, sijui ya familia, sijui kuna mambo yamefanyika ya mambo gani, toka.
Jesus, achia! Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Kutokusamehe, kutokusamehe. Kutokusamehe. Ni kweli wamekukosea na wamekuumiza, ni kweli. Lakini bado msamaha wako uko pale pale. Bado Bwana anahitaji msamaha wako tu. Hakuna namna unaweza ukamridhisha kwamba sijawasamehe na Bwana aseme ni sawa. Hakuna. Achia haraka, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Yale mandoto mabaya yote, yale mandoto mabaya yote yanayokuandama, unaota unakimbizwa na nyoka mara kwa mara, unaona majoka yako mbele. Yaani unaona unapokwenda mahali majoka, majoka, majoka. Wewe ni Mkristo, hao manyoka yanatoka wapi? Enye nyoka haraka, achia haraka, achia haraka, toka mbele yake, toka mbele yake, toka mbele yake. Mwachieni, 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 mwachieni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachieni, mwachieni haraka, mwachie haraka, haraka, mwachie haraka, haraka, mwachie haraka. Wewe uliyetumia hasira kuzuia ndoa yake, wewe unayetumia hasira kuzuia ndoa yake, wewe unayetumia hasira kuzuia ndoa yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kuchafua ndoa yake. Unatamani ndoa ivunjike, haitavunjika. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, katika jina la Yesu aliye hai. Toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, toka, toka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, toka, ondoka, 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 ondoka. Hizo operation bandia, hizo operation bandia, hizo operation feki unazoziratibu kwenye maisha yake, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ha. Kuna watu wanasikia kizunguzungu mara nyingi wanapokuwa kwenye maombi, inakuja dalili kama za mtu mwenye kizunguzungu. Ninakuomba wewe ambaye hata ukiwa unafanya maombi yako serious nyumbani unapata kizunguzungu, unapata shida ya kizunguzungu. Sio kwamba umefunga tu, hapana, hata kama hujafunga unapata kizunguzungu. Una shida hiyo na umeenda hospitali, hakuna shida yoyote yenye unayo kitaalam, na kuomba uje hapa mbele. Lakini nataka niombe na watu ambao kwa kweli wanaota ndoto mbaya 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 za vitisho, mara wanakimbizwa majoka, mara wanyama, mara nini, yani ndoto mbaya, yani usiku kwako wewe ni mateso, ni safari zisizoeleweka, mapolini sijui wapi, mara kwenye maji, mara wapi umezama, sijui ufanyaje. Njoo hapa mbele mara moja, fanya haraka, leo tuko nyuma sana ya muda.
Lesa
Katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu ali hai.
seka pararama. Isaka pararama.
Wewe ambaye pia huwa unapata, ukipata pesa unapata matatizo, ukipata pesa unapata matatizo, matatizo yakiisha, matatizo yakiisha, unaona kama kuna unafuu kwenye maisha yako.
Mose pararaposi. Mose kaparapash. Isaka patena. Isaka patena. Kosika Isaka Mosika pananama.
Achia haraka, achia haraka. Huu ni muda wake, sasa ni muda wake, sasa ni muda wake.
Shakarara. Lisa.
Toka ndani yake, toka ndani yake.
Why
Acha kifua hicho, acha kifua hicho, haraka, fanya haraka, acha kifua hicho, acha kifua hicho, toka.
kimbia madhabahuni. Wahudumu kimbia hapa.
Huyu hana pumu, huyu hana shida ya kifua wala mapafu. Ondoka kwenye mapafu yake, acha kifua chake haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, toka, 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 toka.
Funika macho yako. Funika macho.
Fanya haraka uondoke, kusanya vya kwako. Fanya haraka,
Mamosa.
fanya haraka, nimeagiza right now, toka ndani yake.
Endelea kuomba. Endelea kuomba. Usimtazame mtu, funika macho, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Leo ni siku yake njema ambayo Bwana alikusudia.
Shakatana na mamosa. Rikataka pasheko.
Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Rikarapa poshikarapa. Endelea kuomba, endelea kuomba.
hata kaliwa na nguvu za giza tena.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Natangaza asiwe makao ya nguvu za giza.
Kuna mtu ukiomba sana unasikia hali ya kutapika.
Pressure bandia,
Unapoomba sana unasikia ni kama unataka kutapika.
pressure bandia,
Njoo hapa mbele pia, njoo hapa.
pressure bandia, pressure bandia.
Kuna mtu akiomba anasikia anataka kutapika. Kimbia hapa tukuombee. Kimbia hapa tukuombee.
Shakata yata ya mama sei.
Shakatana na maweka mikono.
Achia haraka, Toka kwenye maisha yake.
Weka mkono Karamamosa.
Toka kwenye maisha yake. Toka kwenye maisha yake.
Resha kapotanamamosa.
Toka kwenye maisha yake. Toka kwenye maisha yake.
Resha kapatenanama.
Toka kwenye maisha yake. Toka kwenye maisha yake. Mwachie haraka, mwachie.
Rakashatora mamosa.
Mwachie haraka, mwachie. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie haraka.
Rapasha.
Amri, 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 toka.
Resha.
Hakuna kazi yako ndani yake. Hakuna kazi yako ndani yake.
Resha kataramosa. Resha kopatanamasa.
Hakuna. Hakuna, nimesema hakuna.
Resha kapatanama.
Hakuna, nimesema hakuna.
Resha kapotana.
Nimesema hakuna.
Resha kapotanana.
Nimesema hakuna. Nimesema hakuna.
Resha.
Waka moto katika jina la Yesu. Haya, agano lako ndio, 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 agano lako nimeliona, nimeliona. Achia maisha yake. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Unaondoka, unaondoka, nimesema unaondoka, nimesema ndoa yake. Fanya haraka.
Toka, toka.
Naitaka ndoa yake, nataka uchumi wake. Huyu sio maskini, huyu sio maskini. Ndoto yake ni kubwa. I need it back. I need it back right now. Achia ndoa yake.
Wasaidie watu, wasaidie watu. Haya, bomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus Lord.
Bomoka, bomoka, bomoka.
Wewe unasema hakuna.
Kwa jina la Yesu, bomoka.
Wewe unasema huyu ni wangu.
Bomoka kwa jina la Yesu. Haribika kwa jina la Yesu.
Na kuamuru haraka.
Teketea kwa jina la Yesu. Angamia kwa jina la Yesu.
Hey. Hakuna cha mfalme hapa wala cha malkia. Hakuna cha mfalme hapa wala cha malkia.
Patana mabasa. Rapakasha.
Hakuna cha mfalme wala malkia.
Rakarabasa. Kwa jina la Yesu. Haya, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu.
Achia haraka. Achia haraka. Achia.
Ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuapisha, na kubomoa, na kuvunja, na kuteketeza, na kuharibu, na kuchoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza.
Katika jina la Yesu. Umalkia wowote mliomvalisha, natangaza uondoke mara moja. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Hasira, kukata tamaa, kukata tamaa na hasira
Haya, kifafa, kifafa, toka ndani yake.
sio maisha yake kwa jina la Yesu. Haya, haraka, achia ndoto mbaya, ndoto mbaya,
Jina la kifafa, toka.
mawazo mabaya, ndoto mbaya, yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake
Jesus. Ombea watu, ombea watu, ombea watu, ombea watu, ombea watu, ombea watu. Wahudumu changamka, ombea watu, ombea watu, ombea watu, ombea watu, ombea watu.
katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Haya, pepo, hii ni amri, huna nafasi kwa mbele. Lipuka, toka, bomoka, toka, vunjika, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Achia, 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 achia.
Teketea, teketea, bomoka, bomoka, toka. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Shapataka. Ratakatasha.
Jesus.
Rapakashaka. Rakapasheka.
Agano baya, agano bovu linakufa sasa hivi.
Rapapatosiaka. Katora la mosa. Repakata.
Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia
Rekara la mosa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka tumboni, achia tumbo lake. Kwenye nafsi yake, achia maisha yake haraka. Fanya haraka.
Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Kwa jina la Yesu nakubomoa, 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 nakubomoa.
Fanya haraka kuondoka. Fanya haraka kuondoka. Fanya haraka kuondoka.
Haya bomoka, jina la Yesu, bomoka, vunjika, haribika,
Fanya haraka kuondoka. Fanya haraka kwenye ndoto zote mbaya. Ndoto zote mbaya.
kemea, wahudumu
Ndoto zote mbaya. Ndoto zote mbaya. Ndoto zote mbaya.
kemea, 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 kemea.
Toka!
Kwa jina la Yesu, bomoka, bomoka, bomoka.
Toka! Toka!
Kwa jina la Yesu, bomoka.
Uchawini na majini.
Nachoma moto, nabomoa, navunja, naharibu, nateketeza kwa jina la Yesu.
Majini ya baharini. Majini ya baharini yote. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Achia haraka. Achia maisha yake haraka. Achia haraka. Fanya haraka.
Funika macho. Shakata, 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 ratana namash, ratana namash, rakatana rapakatata, katika katika, bomoka bomoka, vunjika vunjika, yeyuka, haribika, hayangoka, hayangoka, hayangoka.
Haya, toka ndani yake. Ndoto zote mbaya, mawazo mabaya na ndoto mbaya zote. Toka! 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 Toka kwa jina la Yesu. Haya, haraka. Hauwezi kukaa tena. Huyu ni mali ya Yesu. Katika jina la Yesu. Jesus. Jesus. Jesus Lord. Jesus Lord. Haya, naamuru mawazo mabaya, hata kama amewahi kufanya na akashindwa, natangaza yeye sio wa kushindwa kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya kwa heri, achia ushindi wake katika jina la Yesu. Toka ndani yake katika jina la Yesu.
Wangu wazi, moyo wangu wazi,
Huwezi kumtesa huyu kijana, sio mali yako. Huyu ni mali ya Yesu.
niko hapa, uniguse Bwana,
Mali ya Yesu. Huyu ni mali ya Yesu.
wangu
Huyu ni mali ya Yesu. Achia haraka katika jina la Yesu.
wangu wazi, wangu wazi, niko hapa.
Toka ndani yake. Ule utumwa ulioambatanisha na maisha yake tunauondoa. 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 Toka! Ule utumwa. Ule utumwa ulioutaja kwenye maisha yake, kwa heri. Fanya haraka. Fanya haraka ondoke. Fanya haraka ondoke. Haraka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake haraka. Mwachie. Mwachie, nimeamuru. Achia maisha. Fanya haraka. Huwezi kukaa kwenye mwili wake wala kwenye nafsi yake. Toka, hama.
Hai. Kila maagano ambayo kuna mtu ameyafanya bila kujua, tunayavunja kwa jina la Yesu. Tunayatenganisha kwa jina la Yesu. Tunayaharibu kwa jina la Yesu. Agano la umaskini, agano la kutokufika mbali, tunalivunja kwa damu ya Yesu hai. Achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavunja rekodi iliyowekwa na adui kwamba huyu hatasomesha watoto wake wavuke elimu fulani, na ivunja kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu aliye hai. Tunavunja rekodi iliyotamkwa na watu wabaya kwamba wewe hautafanikiwa kwenye eneo fulani, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza ivunjike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya zote zote, achia watu hawa, achia maisha yao na usirudi tena. Baba, tunakushukuru, kazi yako ni njema e Bwana. Wote huu ubaki kuwa wa kwako, na sisi tunaamini kwako kuna uponyaji.
Umeshapona kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Simama kwa miguu yako, piga makofi mazuri. Umepona kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri. Shatana na makofi. Shakata na makofi. Yes. Asante kwa uponyaji. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako. Asante kutuponya. Asante kutufungua. Asante kusema na mioyo yetu kupitia chombo chako. Tunakushukuru Bwana. Asante, asante, tunakushukuru Bwana. Asante, asante, tunakupa sifa. Asante kwa sauti yako, asante kwa neno lako. Asante kwa fundisho, asante umepenya kwenye mioyo yetu ndani. Baba pokea sifa, Baba pokea heshima, Baba pokea utukufu, Baba pokea adhama. Baba tunakubariki. Sema na sisi tena na tena na tena na tena. Baba leta uhai na uponyaji na uzima ule wa ndani, ufufuo wa ndani. Asante, umeponya magonjwa hapa, nimekuona Yesu. Umewafungua watu, nimekuona Yesu. Naomba nikurudishie utukufu kwa uponyaji wako. Naomba nikurudishie utukufu kwa uponyaji wako. Naomba nikurudishie utukufu kwa kuwafungua watu hawa. Asante Bwana Yesu, umefanya mwenyewe, umetenda mwenyewe. Utukufu ni wa kwako, heshima ni za kwako, adhama ni ya kwako, enzi ni za kwako. Kamata sadaka yako mkononi haraka sana. Siku 21 ni siku za ishara na ni siku tutakuwa na shuhuda za kutosha. Tumesema ni maombi ya uamsho na kufunguliwa. Usikose maombi haya kesho, waalike watu waje wa kutosha. Kamata sadaka yako nzuri kama kitu cha baraka unachotaka kuja kumbariki Mungu baada ya kuponya. Usilete kitu kibovu kwenye madhabahu ya Mungu. Kimbia hapa madhabahuni wakati waimbaji wanaimba, leta sadaka yako haraka haraka, tupo nyuma ya wakati. Karibu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Bariki matoleo haya, bariki watoto wako tunapotoka nyumbani.